Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine pia tukiendelea na masomo yetu, ambaye anawaletea habari hizi ni dokta wenu ambaye ni Dr. SHARiFU SHARiFU. Leo nimewaletea mti wa mgomba. Nataka nikueleze matumizi ya mgomba. Unafanya nini, unatumika katika nini? Basi wewe kama ni mgeni, endelea kusubscribe, endelea kushare na wengine wapate faida hii. Subscribe ili uweze kupata masomo yanayoanza kipindi changu kupitia hii channel yangu YouTube. Basi leo mbele yetu nimeona niwaletee live mti wa mgomba ili nikufundishe na uweze kukusaidia. Mgomba una matumizi mengi kwanza. Sasa leo nitakupa faida chache zitakazoweza kukusaidia. Basi ile hapo unaloliona hiyo nyekundu hiyo, hii ni mtoto wa mgomba. Basi kama unavyoiangalia hapo, kama una tatizo la macho linakusumbua, macho yako yamekuwa yanasumbua sana mara kwa mara, au macho yako huoni vizuri mbali, au macho yako yamekuwa na uchafu fulani katika macho yako, basi utachukua hilo dude utamenya kidogo hapo hapo kwa katikati hapo hapo unapoona hapo kama mdomo mdomo, basi yale maji yake utaweka kidogo tu kwenye jicho lako. Utaweka jicho la kushoto na la kulia yote, halafu tayari tumia hata kwa ndani ya siku 3 siku 4, basi unaweka kwenye macho yako, tatizo lako la macho litaisha. Na hata kama kuna tatizo limeingia au chuma, kitu chochote kimeingia katika macho yako, mchanga, basi tumia, linasafisha na ondosha. Ukishaweka basi ingia kitandani, lala kidogo, basi itaanza kusafisha kila kitu katika macho yako. Hiyo ni dawa ambayo inasaidia macho. Huu ni mgomba. Basi tunashuka na mgomba huu na kuletea uweze kuona matumizi yake mengine. Basi mgomba kama unavyoona, haya ni matawi yaliyokauka, alafu yameinamia, yamelala chini, ina maana kwamba yameegemea chini. Sasa matawi haya unayachukua, unaponda vizuri, unakuja unaomba kwa nia yako unavyotaka, unayachukua vizuri, unaenda unatwanga vizuri, unaenda unachanganya na baadhi ya dawa au ukachanganya ukaanza kutumia kuita watu wateja kwenye biashara yako, kwenye kilinge chako. Pia matawi haya unaweza ukachanganya na baadhi ya dawa ukatumia kwenye masuala yako ya dhahabu. Wewe kama ni mchimbaji, unachimba madini, haupati madini, kila unavyofanya madini hayaonekani, basi ukitumia matawi ya mgomba yanaweza yakakusaidia na ukapata dhahabu, na shimo lako likapata dhahabu, na mambo yako yakao mazuri katika masuala ya dhahabu. Mgomba ni mzuri sana katika masuala ya dhahabu, unavuta vizuri sana ukiwa umeuandaa vizuri inavyotakiwa, basi utapata masuala yako ya dhahabu yataenda vizuri. Pia kama unavyoangalia hapa, haka ni katoto kadogo haka, ndio nakwambia kama yule mwanamke unakuta ana tatizo, anasema bwana, nikiingia katika hedhi zangu, nikiingia katika hedhi nasikia tumbo linawaka moto, tumbo linauma, tumbo linakuwa kali sana. Basi njoo, kama unavyoangalia mgomba wetu, utakuja utang'oa ili kwa chini haka katoto kake haka, kisha ng'oa haka vizuri, basi utakata vipande vidogo vidogo vile vidogo tu, ingiza kwenye jagi lako au kwenye chombo chako vizuri. Weka maji kidogo, weka maji mengi kwenye ile jagi lako au kwenye chombo chako chochote kile, iwe ni hotpot iwe ni nini, basi maji hayo uweke maji humo, basi utaacha maji hayo yakae ndani ya masaa 12. Yakishakaa ndani ya masaa 12, basi dawa yako itakuwa imekamilika. Utakuwa unachukua kidogo, unaweza kuwa unapasha, unakunywa asubuhi na jioni. Basi tumia ndani ya siku 5 au siku 7, basi tatizo lako la hedhi litakuwa limekamilika. Na kama ulikuwa upati hedhi, basi utaanza kupata hedhi. Na kama tatizo lako lilikuwa ukiingia sikuni unasikia moto unawaka tumboni au unachomwa sana, basi tumia dawa hii, itakusaidia na utarudi katika hali yako vizuri. Hayo ndio matumizi ya mgomba. Pia mgomba unaweza ukautumia misukule. Watu wanachukuliwa misukule, kuna utaalamu maalum unachukuliwa mgomba kama huu. Kuna maneno unaambiwa, kishatamshwa neno hilo, ukafanyiwa tambiko, basi unatengeneza mtu, wanachukua wanaonekana ni mtu, kumbe ni mgomba huu. Mgomba una matumizi mengi, una mambo mengi kuanzia matawi mpaka mizizi. Pia unasaidia katika tatizo la nguvu za kiume. Wewe kama ni mwanaume, Nguvu za kiume hazifanyi kazi vizuri, basi chimba mizizi ya mgomba, basi chimba na mizizi ya mpapai dume, basi changanya na mwembe, basi tumia kunywa asubuhi na jioni, basi utapata nguvu. Pia unaweza ukachukua mizizi yake ya mgomba, basi ukatwanga vizuri, ukatumia kunywa na karanga mbichi, basi utaanza kupata nguvu zako vizuri bila shida yoyote. Hao ndio matumizi ya mgomba. Mgomba una mambo mengi, lakini mimi nimewaletea chache, haya yatawasaidia. Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia unaweza ukatumia ndizi zake hizo kwa tatizo, wale wenye tatizo la vidonda vya tumbo, basi vikaweza kuisha. Unachukua hata viwili unavichoma kwenye mkaa wa moto, kisha unguza vizuri, basi zimekuwa unga, basi tumia kuweka kwenye maziwa yako kunywa asubuhi na jioni, basi ndani ya siku 5 au 7 tatizo lako la vidonda vya tumbo vitaisha kabisa. Hiyo nimewaletea faida. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kufuatilia grupu langu la DR. SHARiFU SHARiFU anayewaletea habari hizi. Pia share, pia piga namba zangu za simu 0745 38 28 90. Hizo ndio namba za DR. SHARiFU, 0745 38 28 90, namba za DR. SHARiFU. Mwenyezi Mungu awabariki. Wa bila tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.